Afisi ya Ombudsman imesema kwamba ijapo uchunguzi ama uchaguzi mkuu ulikuwa wa amani na Wakenya walijikakamua kuhakikisha kwamba zoezi la kupiga kura limeandaliwa vyema, na kulikuwa na changamoto kadhaa zilizoweza kuleta utata katika zoezi hilo. Suala la kwanza likiwa ni tangazo la mahakama kufuatia kesi tofauti siku chache kufikia tarehe ya uchaguzi lilitatiza tume ya IEBC kutowafunza maafisa wao kamili kuhusu zoezi la uchaguzi. La pili ni ukosefu wa ushirikiano wa sheria na wapiga kura. Aidha, maafisa wengi wa IEBC na wa usalama walipelekwa maeneo mbalimbali ambapo hawakusajiliwa kupiga kura, ndiposa wengi wao walikosa kushiriki kama wapiga kura. Wakati huo huo, changamoto za mitambo ya KIEMS zilichelewesha zoezi hilo au kutatiza uchaguzi katika baadhi ya maeneo. Hata hivyo, afisi hiyo ya usimamizi wa haki za umma imeipongeza IEBC kwa kuhakikisha kuwa makosa yote yaliyoshuhudiwa katika mwaka 2017 yamerekebishwa na tume hiyo iliyokuwa imejiandaa vilivyo kuendeleza zoezi la kupiga kura kwa uhuru na haki.